Kuna kitu nataka tuelewane. Baada ya ratiba ya CAF Champions League kutoka, wachambuzi wengi kwenye social media, kwenye maredio yao wanazungumzia ugumu ambao Yanga anaenda kukutana nao. Hawazungumzii ugumu ambao Simba anaenda kukutana nao. Ni kama vitisho hivi. Yanga inaweza ikawa big surprise kwa watu, na hasa baada ya kupoteza mchezo na mechi mbili tofauti zina approach na preparation za aina mbili tofauti, lakini ni advantage kwa Yanga. Watanzania wenyewe hususan hawa wachambuzi wetu wa mpira wameifanya Yanga ni zaidi ya underdog kwenye hii mechi. Inawezekana ikawa sahihi, lakini ina advantage kubwa sana kwa Young Africans, kwa sababu mentally watakuja kwenye hiyo mechi kama underdog wakiwa hawana pressure. Wao wanachotafuta ni heshima. Timu ikiingia na hiyo approach itakuwa big surprise. Sasa mnapoiweka kwamba Yanga ndo anakutana na timu kubwa zaidi au ndo mechi mbaya zaidi kuliko Simba, hii ni nzuri sana kwa Yanga sana tena, wala washabiki wa Yanga wala sione hii ni karaha, waone uzuri tu. Ninaona watu wanatishana. Jana nimeona kuna mtu kaandika makala ndefu anasema jana makocha sana kuangalia udhaifu wa timu yao katika mechi hii na hii na hii, baadaye wakafanya kikao, wakazungumza, wakaangalia makosa. Leo wanakwenda mazoezini kuambia wachezaji wao. Mtanzania muongo tu, mchambuzi mmoja muongo, wewe utajua na walikuwa wanaangalia mechi za nyuma za timu nyingine, leo ndo wanakutana na wachezaji wao. Unajuaje? Hii mpango ya ndani ya timu, lakini yote katika kuwatisha Yanga ambayo nzuri nzuri nzuri. Kwa hiyo Yanga makocha wao kule hawakai na wao kujiangalia udhaifu wao. Huyo ni mchambuzi, sitaki kumtaja jina, lakini kwangu mimi it's not bad kwa sababu itatusaidia kuingia tukiwa na utulivu. Kwanza hatuna cha kulose, hilo liwe wazi kabisa. Hatuwezi kucheza pressure ya nini? Pressure ya nini? Yaani mechi kama hizi hutaki kucheza kabisa na pressure. Hata washabiki, twendeni tuka support team, twendeni tukaungane, twendeni kama Young Africans tuungane. Kuna kitu nataka tuelewane. Baada ya ratiba ya CAF Champions League kutoka, wachambuzi wengi kwenye social media, kwenye maredio yao wanazungumzia ugumu ambao Yanga anaenda kukutana nao. Hawazungumzii ugumu ambao Simba anaenda kukutana nao. Ni kama vitisho hivi. Yanga inaweza ikawa big surprise kwa watu, na hasa baada ya kupoteza mchezo na mechi mbili tofauti zina approach na preparation za aina mbili tofauti, lakini ni advantage kwa Yanga. Watanzania wenyewe hususan hawa wachambuzi wetu wa mpira wameifanya Yanga ni zaidi ya underdog kwenye hii mechi. Inawezekana ikawa sahihi, lakini ina advantage kubwa sana kwa Young Africans, kwa sababu mentally watakuja kwenye hiyo mechi kama underdog wakiwa hawana pressure. Wao wanachotafuta ni heshima. Timu ikiingia na hiyo approach itakuwa big surprise. Sasa mnapoiweka kwamba Yanga ndo anakutana na timu kubwa zaidi au ndo mechi mbaya zaidi kuliko Simba, hii ni nzuri sana kwa Yanga sana tena, wala washabiki wa Yanga wala sione hii ni karaha, waone uzuri tu. Ninaona watu wanatishana. Jana nimeona kuna mtu kaandika makala ndefu anasema jana makocha sana kuangalia udhaifu wa timu yao katika mechi hii na hii na hii, baadaye wakafanya kikao, wakazungumza, wakaangalia makosa. Leo wanakwenda mazoezini kuambia wachezaji wao. Mtanzania muongo tu, mchambuzi mmoja muongo, wewe utajua na walikuwa wanaangalia mechi za nyuma za timu nyingine, leo ndo wanakutana na wachezaji wao. Unajuaje? Hii mpango ya ndani ya timu, lakini yote katika kuwatisha Yanga ambayo nzuri nzuri nzuri. Kwa hiyo Yanga makocha wao kule hawakai na wao kujiangalia udhaifu wao. Huyo ni mchambuzi, Sitaki kumtaja jina, lakini kwangu mimi it's not bad kwa sababu itatusaidia kuingia tukiwa na utulivu. Kwanza hatuna cha kulose, hilo liwe wazi kabisa. Hatuwezi kucheza pressure ya nini? Pressure ya nini? Yaani mechi kama hizi hutaki kucheza kabisa na pressure. Hata washabiki, twendeni tuka support team, twendeni tukaungane, twendeni kama Young Africans tuungane. Kuna kitu nataka tuelewane. Baada ya ratiba ya CAF Champions League kutoka, wachambuzi wengi kwenye social media, kwenye maredio yao wanazungumzia ugumu ambao Yanga anaenda kukutana nao. Hawazungumzii ugumu ambao Simba anaenda kukutana nao. Ni kama vitisho hivi. Yanga inaweza ikawa big surprise kwa watu, na hasa baada ya kupoteza mchezo na ni mechi mbili tofauti, zina approach na preparation za aina mbili tofauti, lakini ni advantage kwa Yanga. Watanzania wenyewe hususan hawa wachambuzi wetu wa mpira wameifanya Yanga ni zaidi ya underdog kwenye hii mechi. Inawezekana ikawa sahihi, lakini ina advantage kubwa sana kwa Young Africans kwa sababu mentally watakuja kwenye hiyo mechi kama underdog wakiwa hawana pressure. Wao wanachotafuta ni heshima. Timu ikiingia na hiyo approach itakuwa big surprise. Sasa mnapoiweka kwamba Yanga ndo anakutana na timu kubwa zaidi au ndo mechi mbaya zaidi kuliko Simba, hii ni nzuri sana kwa Yanga sana tena, wala washabiki wa Yanga wala sione hii ni karaha, waone uzuri tu. Ninaona watu wanatishana. Jana nimeona kuna mtu kaandika makala ndefu anasema jana makocha wana kuangalia udhaifu wa timu yao katika mechi hii na hii na hii, baadaye wakafanya kikao, wakazungumza, wakaangalia makosa. Leo wanakwenda mazoezini kuambia wachezaji wao. Mtanzania muongo tu, mchambuzi mmoja muongo, wewe utajua na walikuwa wanaangalia mechi za nyuma za timu nyingine, leo ndo wanakutana na wachezaji wao. Unajuaje? Hii mpango ya ndani ya timu, lakini yote katika kuwatisha Yanga ambayo nzuri nzuri nzuri. Kwa hiyo Yanga makocha wao kule hawakai na wao kujiangalia udhaifu wao. Huyo ni mchambuzi, sitaki kumtaja jina, lakini kwangu mimi it's not bad kwa sababu itatusaidia kuingia tukiwa na utulivu. Kwanza hatuna cha kulose, hilo liwe wazi kabisa. Hatuwezi kucheza pressure ya nini? Pressure ya nini? Yaani mechi kama hizi hutaki kucheza kabisa na pressure. Hata washabiki, twendeni tuka support team, twendeni tukaungane, twendeni kama Young Africans tuungane.